Miaka 10 na karibia kufikia tangu walipoondoka hapa wamepamisi, unaweza kusema hivyo. Sasa wanarejea tena kwenye uwanja ambao waliuzoea tangu miaka hiyo ya wahenga, wanarejea, wanasema wamerejea nyumbani.
Hii ni mechi ya 8 ama mzunguko wa 8 wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo leo ni mchezo mmoja tu, Yanga na Simba. Na katika mechi 7 ambazo timu zote zimeshashuka dimbani, Yanga wameshinda michezo 4, wametoka sare 3, hawajafungwa. Wakati kwa Simba wenyewe wameshinda michezo 4 na wenyewe wametoka sare 3, hawajafungwa. Alama 15 kila timu, lakini Simba wako nafasi ya pili ambapo Yanga wako nafasi ya tatu. Tofauti tu ni wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa, Simba wakiwa na magoli mengi zaidi ya Yanga.
Na nikukumbushe tu mtazamaji, popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya kwamba katika mwezi Oktoba Simba na Yanga wamekutana mara 18 na katika mara 18 mzani umebalance, kwa maana ya kwamba Simba wameshinda mara 6, Yanga wameshinda mara 6, wametoka sare mara 6. Kwa hiyo matokeo yoyote ya leo mzani unaweza ukaegemea upande mmoja.
Wachezaji wa Simba ambao ndo wageni leo wameshamaliza ile zoezi la kusalimia marefari. Sasa ni zamu ya wenyeji Yanga. Hawa ni mabingwa watetezi mara 3 mfululizo wa VPL Vodacom Premier League, moja kati ya timu ambayo imekuwa na mafanikio katika misimu 3 mfululizo. Kikosi hakina mabadiliko sana, lakini kinawakosa wachezaji. Donald Ngoma hayupo, Hamisi Jocelyn Tambwe hayupo vile vile, na Tabani Sikara Kamusoko. Unaonaje ukiangalia wachezaji wa akiba wale, Emmanuel Martin pengine ndio mchezaji ambaye amekuwa na wakati wa kucheza, wengine wote wamekuwa wakibahatisha.
Ni kikosi ambacho kimezoeleka kwa muda sasa, ukiondoa Donald Ngoma ambaye yuko nje, lakini wengine ni wale wale ambao walikuwa wakianza. Na hiki ni kile cha Simba ambacho kwa namna ambavyo kinaonekana mfumo ni wa 4-4-2, na Mwanjali leo yuko na Juko, kwa hiyo na mbele yao kidogo yuko James Kotei. Walitegemea wengi kwamba huenda angeanza Mkude kwa sababu ya mechi yenyewe jinsi ilivyo, lakini mwalimu bila shaka mara baada ya kuiona Yanga ameona ataacha aanze na Kotei peke yake na asianze nao wawili kama alivyofanya awali kwenye ule mchezo uliopita, pengine kutokana na pressure na ukubwa wenyewe wa mchezo jinsi ulivyo.
Harry Sasi ambaye ndo referee wa kabumbu hii ya watani wa jadi, siku hizi imekuwa maarufu kwa jina la dabi ya Kariakoo. Karibu sana uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, watani wa jadi Yanga na Simba, nani ataweza kupata matokeo? Ni mpambano ambao umesimamisha taifa kwa dakika 90. Watu wanafuatilia kupitia Azam TV na wengine wako uwanjani hapa. Ngizwa ndani kule anapoteza hiyo nafasi. Mimi naitwa Baraka Mpenja, niko na pacha wangu Pasco Everest Kabombe. Shadrack John Sajigo akiwa na bosi wake George Chickenman Luanda Mina. Rasanyoni Kichuya bado wanao Simba. Shuti lingine off target. Joseph Mario Semog anayeongoza Simba.
Mpaka sasa rekodi yake kwa Yanga yeye anaendelea kubaki kuwa juu, pengine kuharibikiwa kwanza kwenye michezo itakayofuata kuanzia leo, lakini mpaka sasa bado rekodi yake kwa Yanga ni nzuri, na kikubwa kwenye hizi timu wakati mwingine hata kama hujapata ubingwa lakini umemfunga mtani wako, watu roho kwatu.
Mohamed Hussein Kotei tena anamtafuta Erasto Nyoni, anafanya kazi nzuri. Nyoni anajaza ndani kule, goalkeeper Youth Rostan anafanya kazi ya maana.
Wakati katikati pale yuko Okwi, yuko Mavugo, utegemei cross iende ya chini, kwamba utegemea lazima mpira unyanyuliwe juu kidogo, lakini kwa namna alivyopiga ilikuwa ni rahisi kwa Yanga kuokoa.
James Kotei, Haruna wanakataa Yanga. Andrew Vincent, Papi Kabamba, Shishimbi, Juko Murshid. Ni offside. Ibrahim Wajib Migomba, Mohamed Mkono line 2 amemnasa kwenye mtego wa kuotea.
Ni pasi ambayo ilionekana mapema kwamba inapigwa hivyo, na mara nyingi umeona kwa Mara kadhaa mipira mingi ya Yanga imekuwa ikizuiwa na Simba kwa sababu Simba wamekuwa wanakaba zile nafasi za kupitishia mipira.
Juuko Murshid, Method Mwanjali, Emmanuel Okwi, Erasto Nyoni, Mzamiru Yassin. Nyoni ameshamgeuza maridadi sana. Emmanuel Okwi weka pasi nzuri, ingizwa ndani kule, gonga kichwa kule, anapoteza nafasi ile. Hii ni nafasi nzuri wametengeneza Simba, lakini kichwa cha Emmanuel Okwi hakikulenga lango.
Alicheza kwa kutumia uzoefu wa hali ya juu na mapema alikwambia anatumia akili nyingi anapokuwa sana na mpira Erasto Nyoni, na unaona namna ambavyo amecheza wakigongeana nzuri sana ile. Ni Okwi tu ile namna alivyopiga kichwa.
Rafael Daudi sasa anaiweka katika njia sahihi. Mwashuya anamwacha Mwashuya, cheza golikipa Manula. Erasto Nyoni anasahihisha. Shishimbi sasa weka mkwaju ndani kule, goal kick. Aliachia bomba kwelikweli, Papy Kabamba Shishimbi, mtu ya Kongo.
Ni kazi kubwa iliyofanywa na Mwashuya kama ambavyo unaweza kuona, na uhodari pia wa Aishi Manula, namna ambavyo aliuzuia pamoja na kwamba ulimponyoka, lakini pia kuhakikisha lile shuti la Kabamba halileti madhara kwenye lango lako, kuhakikisha kwamba anaruka kwa usawa wa goli pia.
Ibrahim Ajib anaiweka kisawasawa. Juma Abdul Buswita anamwekea Rafael Daudi, naye anamtafuta Mwashuya, anaimimina ndani kule, cheza golikipa Manula pale. Haruna ndo ametibua.
Kwa
Shishimbi amepata nafasi ya kupiga tena. Shishimbi cheza golikipa Aishi Manula. Hii tafsiri yake ni golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, na hivi sasa wengi wakimuita Tanzania 1. Iliachiwa bomba na Papy Kabamba Shishimbi, lisema si wa kumwacha. Ilimkuta vizuri sana
alilazimika kusafiri, unasema ile kachukua mabegi, pasipoti, visa na nyumba kamkabidhi mwenye nyumba na funguo zake.
Haruna Niyonzima, anaijaza kule. Golikipa Youth Rostan anasimama haraka ili mipango mingine iendelee.
Na mfumo Simba inabidi ubadilishe wakati ambapo hakuna watu katikati, wanapiga cross za juu zinaenda katikati.
Anafukuza kivuli mtu kule. Chirwa aweka ndani kule, alikata upepo kweli kweli, naamlia kuona kivuli tu, lakini hakukuwa na mtu wa kuunganisha. Method Mwanjali, Method tena Okwi, refa akamwambia no, chezeni kandanda wakati huo kuna pilika pilika kule. Haruna faster faster, Kichuya anamwekea Haruna sasa, anajaza ndani kule wako Haruna Niyonzima. Referee Heri Sasia anakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, mpambano wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, si Yanga wala Simba. Scoreboard imenuna bila bila. Uwiano wa takwimu ukitazama umiliki wa soka, Simba wako mbele asilimia 55 kwa 45.
Lakini mashuti yanaonekana Yanga wamepiga matatu, Simba hawajapiga lolenga lango. Yakati alokwenda nje Simba wamepiga matano, Yanga mawili, wakipiga kona mbili Yanga na Simba wakipiga kona mbili. Mzani hapo umebalance. Faulu ilikuwa ni 14 kwa 15. Kuotea Yanga mara moja, Simba hawajabahatika kukutwa eneo hilo. Hakuna kadi nyekundu wala ya njano kwenye mchezo huu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.